Hola.
Naam, hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kupata habari mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania. Habari kubwa ni Sabaya awataja hayati Magufuli na Dr. Philip Mpango pamoja na gavana wa BOT. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya leo Ijumaa Agosti 13, 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha amewataja hayati Magufuli, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na gavana wa Benki Kuu kuwa walikuwa wanajua operesheni aliyokuwa akiifanya Arusha. Sabaya amesema hayo wakati akitoa utetezi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Omworo kuwa alichokuwa anakifanya Arusha Februari 9, 2021 haikuwa operesheni yake ya kwanza kuagizwa na hayati Magufuli. Akiongozwa na wakili anayemtetea Moses Mahuna wakati alipoanza kujitetea mahakamani hapo, amesema kesi hiyo ni ya kutengeneza na yeye hajaiba wala kumtishia mtu yeyote kwa silaha. Sabaya alisema siku ya tukio Februari 19, 2021 alipomaliza kuongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Hai alipokea simu ya Dr. John Magufuli aliyemweleza kazi ya kufanya katika mkoa wa Arusha, ambapo pia alipaswa kuwapitia watu wengine wanne katika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo watu hao walikuwa na maelekezo juu ya kazi hiyo wanayoenda kuifanya. Hiyo haikuwa kazi ya kwanza kwa sababu miezi michache iliyopita tulipewa zoezi la kukamata mitambo inayotengeneza noti bandia na tulifanikiwa kukamata mitambo na fedha shilingi 800 milioni baadaye shilingi milioni 800 bandia eneo la Chanika wilaya ya Temeke mkoa wa Dar es Salaam. Gavana wa BOT anajua na aliyekuwa waziri wa fedha bwana wakati huo Dr. Philip Mpango. Makamu wa rais wa sasa pia anafahamu. Kwa hivyo huo ndio ushahidi ambao umetolewa na bwana Sabaya wakati anajitetea, kwa sababu tayari ameshapata kesi ya kujibu. Kwa hivyo alitakiwa ajitetee kwa nini alifanya hivyo. Hivyo ndio hivyo walivyokuwa wameeleza kwamba makamu wa rais wa sasa Dr. Philip Mpango anafahamu na pia hayati John Magufuli anafahamu, na yeye alikuwa anafanya kazi kwa maagizo kama nilivyoweza kukusomea hapo. Sabaya aliweza kukamatwa, alikuwa mkuu wa wilaya wa Hai kule mkoani Arusha. Sasa aliweza kukamatwa na kupata kesi mbalimbali ambazo zinamtuhumu kwamba yeye alipola watu, aliwanyanyasa watu kijinsia, makesi kaza wa kaza ambazo aliweza kushtakiwa nazo. Hata hivyo baadhi ya kesi ziliweza kufutwa. Sasa amepatikana na kesi ya kujibu. Hivyo leo ilikuwa ni siku yake maalum sasa ya kuweza kujitetea, kutoa maelezo. Katika utetezi wake amesema kwamba yeye hakufanya kazi hiyo ya kwanza tu, lakini pia ni kazi yake nyingine kama alivyokuwa anatumwa na hayati John Magufuli, na pia Dr. Philip Mpango ambaye ni makamu wa rais wa sasa anafahamu, na pia gavana wa Benki Kuu alikuwa anafahamu, kwani waliweza kukamata noti pesa za bandia shilingi milioni 800 Chanika jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo ndivyo utetezi wake ulivyokuwa bwana Sabaya. Kwa hapa naweza kurudia kidogo kukusomea kwamba aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya leo Ijumaa Agosti 13, 2021 katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha amewataja hayati John Magufuli, makamu wa rais Dr. Philip Mpango na gavana wa Benki Kuu kuwa walikuwa wanajua operation aliyokuwa akiifanya Arusha. Sabaya amesema hayo wakati akitoa utetezi mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Omworo kuwa alichokuwa anakifanya Arusha Februari 9, 2021 haikuwa operesheni yake ya kwanza kuagizwa na hayati Rais Magufuli. Akiongozwa na wakili anayemtetea Moses Mahuna wakati alipoanza kujitetea mahakamani hapo, amesema kesi hiyo ni ya kutengeneza na yeye hajaiba wala kumtishia mtu yeyote kwa silaha. Sabaya alisema siku ya tukio Februari 9, 2021 alipomaliza kuongoza kikao cha kamati ya ulinzi na usalama na wilaya ya Hai alipokea simu Dr. Magufuli aliyemweleza kazi ya kufanya katika mkoa wa Arusha, ambapo pia alipaswa kuwapitia watu wengine wanne katika uwanja wa kimataifa wa KIA, uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro KIA, ambapo watu hao walikuwa wana maelezo juu ya kazi wanayoenda kuifanya. Hapa nanukuu akisema, hiyo haikuwa kazi ya kwanza kwa sababu miezi michache iliyopita tulipewa zoezi la kukamata mitambo inayotengeneza noti za bandia na tulifanikiwa kukamata mitambo na fedha shilingi milioni 800 bandia eneo la Chanika, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Gavana Benki Kuu anajua na aliyekuwa waziri wa fedha kwa wakati huo Dr. Philip Mpango na makamu wa rais wa sasa pia anafahamu. Ya huo ndo utetezi ambao yeye mwenyewe alikuwa anajitetea nao bana Sabaya. Huyu alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai Sabaya Lengai Ole Sabaya kutoka pale Arusha. Sasa kesi hiyo inaunguruma mpaka sasa. Kwa hivyo ni kusubiri kuona utetezi wake utakuwaje na mwisho wa siku mahakama itatoa maamuzi. Bye bye, tukutane katika habari zingine.